Rais Ruto ametumia fursa hiyo na kusema kwamba serikali yake ipo tayari kuimarisha ufadhili wa ajenda ya ubunifu kutoka asilimia 0.8 hadi asilimia 2 kwenye pato la taifa.
Well underway in delivering the most ambitious package of strategic interventions and aimed at transforming Kenya's economy into a highly productive, highly inclusive, dynamic, and sustainable system of opportunities in order to feed the nation, keep it healthy, create more jobs, promote entrepreneurship, support creativity and innovation, and thereby increasing employment, creating wealth, reducing poverty, and also reducing inequality.
Ruto pia ameguzia sekta ya afya akisema kwamba serikali imeleta teknolojia nchini ili kuwawezesha ukusanyaji wa data kwenye sekta ya afya.
For the first time, we managed to reduce pilferage, we managed to reduce the effect of brokers and cartels, and as a result, we have a above average harvest in Kenya because we were able to deliver our inputs in a very efficient manner using technology innovated by our own young people in Kenya. As I talk to you here, again, through Kenyan innovation, we have deployed technology across Kenya to gather data on our health requirements. As I talk to you, we have 100,000 gadgets, technology gadgets, with our community health promoters who are busy filling in data on situations of health across Kenya.
Aidha, waziri wa michezo Ababu Namwamba pia amehudhuria kongamano hilo. Aliwatambua vijana akiwataja kwamba vijana ndio wengi wanaotegemea mipango ya serikali kufungua mlango wa ajira kupitia ubunifu na teknolojia, akisisitiza kwamba ifikapo Aprili mwaka ujao kutakuwa na sheria kali itakayowasaidia vijana wengi waliohitimu kupata nafasi za kazi na kujiendeleza kimaisha.
Kenya Innovation Week, we have an opportunity to highlight the achievements of the Kenya National Innovation Agency, a young institution which is making incredible strides in anchoring our innovation journey. Your Excellency, this is also an opportunity for us to acknowledge your leadership. You have made it clear that the development of this country, the development of Africa, the development of the whole world must be anchored on innovation.
Katibu Mkuu wa Jumuiya ya Madola Patricia Scotland ndiye amekuwa mgeni wa heshima kwenye kongamano hilo. Ametaja kwamba Jumuiya ya Afrika ipo tayari kuungana na Kenya ili kuimarisha sekta ya ufumbuzi, na pia akisema si kwa ufumbuzi tu, ila kwenye ushirikiano huo utasaidia katika kuimarisha sekta mbalimbali humu nchini.
In such close partnership to achieve even more together, Mr. President. Innovation is the engine of progress, and we are living through a technological revolution which is dizzying in its pace, scale, and impact. Every bit as dramatic as the industrial revolutions of the 19th century, with its implications which are just as profound. More people are connected to the internet than ever before. More people rely on digital services than ever before. New technologies such as artificial intelligence, big data, blockchain, cloud computing, Internet of Things have become critical to nearly every sector.
Rais Ruto amefunga hotuba yake kwa kushukuru viongozi wa Afrika kuruhusu Kenya kupewa nafasi ya kuongoza hafla hiyo ya wiki la ufumbuzi mwaka wa 2023, akitaja kwamba itasaidia katika kuimarisha utamaduni wa ubunifu kwa taifa. Nikiripotia Tvmagharibi, jina langu ni Collins Akaliba.